Upate kuokoka, kwa sababu usipojua neno la Yesu Kristo, hakika hautajua na neno la msalaba ni nini. Bwana Yesu nape sifa. Kabla hatujaenda sana, ndirenda muthomi athomere ibuku rĩa Yohana 3 kwambĩrĩria 4, tuthome tuikinyĩre hau.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya!
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii kuu haikumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapotudhihirisha tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu na asifiwe. Basi kitabu kinatuambia ya kwamba ni pendo la namna gani ambayo litupenda Yesu Kristo ili sisi tuitwe wana wake. Ni ya kwamba ni lazima tumjue ya kwamba Yesu alipopelekwa msalabani alikuja kwa ajili ya dhambi zetu, lakini sisi tukishaokoka na kuokolewa tutakombolewa na damu ya Yesu. Ndiposa tutaimba wimbo pamoja na yeye. Anasema ya kwamba ni lazima tujue ya kwamba nchi yetu inaharibika, dunia yetu inaharibika, dunia yetu inadidimika kwa sababu ya kukosa kujua malipo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Hakika ukiona Yesu wakati utakapokuja utaimba wimbo na wimbo utakuwa wimbo mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Utaimba ukimsifu Yesu kwa sababu huyu Yesu ndiye kimbilio wako. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Okay.